JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Bana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe kwa mara nyingine tena, kuna nami Kudra Behind Camera akiwepo Kevin Soweto, na kama unavyoona kwenye glass screen yako hapo ni yeye Stasha na kwenda kuishi naye kwa siku ya leo. Bana, kama jamaa mwana family wetu, gusa kipo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa kila siku. Na kwenda kuishi na Stasha leo kutokana na ile 1 2 3 ambapo inaendelea huko nchini YouTube na kufuatana na kazi yake ambapo alidrop hizo siku za hapa nyuma hapo, ambapo inakwenda kwa jina la Secret. Tunakwenda kuishi naye kwa siku ya leo. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Mishe vipi?
Fresh tu.
Kama umepoa.
No, niko poa. No.
Labda ni baraka ipo unaiona kwanza kwa siku leo.
Iko poa.
Lakini naona black black hapo. Au ndio unapendaka kuvalia hivyo ama vipi?
Hamna kawaida, si rangi kama rangi zingine.
Labda ni nguo pia ambapo Stasha aweze kuvaa.
Nguo ambayo siwezi kuvaa. Nguo ambayo inanionyesha uchi tu.
Ambapo inakuonyesha utupu hapo. Labda kazi zako huko nchini YouTube kwanza kwa sasa hivi zinaendeleaje kwanza?
Yeah, namshukuru Mungu ziko poa.
Mapokezi ya kazi yako ambapo umeidrop hapa nyuma yakoje?
Na hapo penyewe yako poa. Yeah, namshukuru Mungu.
Ila tu yes, bana, tumeona video yako hapo ya Secret, ilikuwa video kali sana. Watu wanajiuliza maswali, video imeshutiwa wapi? Maana mazingira ni ya kitofauti, sio kama ya hapa kwetu. Labda mmeshutia Dubai huko hatujui, inakuwaje hapo?
So Dubai. Yeah, so Dubai ni mazingira tu ya kwetu nyumbani.
Kwetu nyumbani kama wapi vile? Ni hapa Tanzania ama ni nje na Tanzania?
Ni nchini Tanzania.
Nchi gani?
Burundi.
Burundi.
Yes.
Labda video imewageni kama kitu cha shilingi ngapi vile?
Yeah, video ilikuwa na gharama kubwa cause yeah, niligharamika pale.
Labda tuende kwenye masuala ya mavazi, maana yani pale ndani ulikuwepo kama ulikuwa na muonekano wa kitofauti. Ulikuwa ni umependeza sana. Labda mavazi kwenye zile tuseme kwamba kwenye kukuremba vile uligharamika kama kitu cha shilingi ngapi?
Na penyewe ukizingatia mazingira ya kule, na penyewe niligharamika cause yeah.
Tukiangalia kwenye upande wa challenge, challenge zimepigwa nyingi na watu tofauti tofauti. Tukiangalia hata watu wa Marekani wamepiga challenge. Labda kuna kitu kama rushwa kilipitika hapo ili watu wafanye kama kuwapiga challenge ya ngoma yenu ili iende viral.
Yes, unajua si kila mtu ambaye anafanya change kuwa unamfahamu, lakini kuna watu baadhi hicho kitu kilifanyika. Yeah.
Labda ni challenge ipi ambapo uliona imepostiwa, twende hata YouTube ama twende TikTok, challenge ipi ambapo uliona mtu mkubwa ambapo alifanya challenge ya kazi yako?
Si kila mtu ana simu jamani, because mimi sisi.
Labda kuna challenge uliona ukasema, ah, mbona kazi yangu hapa inaenda viral, hadi watu kama nao wanaona kazi yangu.
Ye wapo.
Kama wapi vile?
Cause sijui ndo nikwambie jina lakini sio silikumbuki, ungeenda kucheki mwenyewe.
Labda kwa sasa hivi ambapo umeingia tena kwenye muziki hapa kwetu kwanza unaonaje? Unaonaje kwanza?
Yeah, yes, tunajitahidi.
Unajitahidi?
Yes.
Ama tuseme kwamba ni sehemu zipi ambazo tunafeli ama ni sehemu zipi ambazo tunafaulu kufanya kazi za hapa kwetu?
Mimi sioni, mimi naona tu tunafanya vizuri.
Tunafanya vizuri. Tukiangalia hapa mezani kuna swala zima la kinyang'anyiro cha tunzo za Nyarugusu Trending Award na huko pale kwenye upande wa kike. Tutegemee pale Stasha ataondoka na tunzo ama vipi?
Hatujui, so tunasubiria. Yeah, hatujui nani atachukua.
Lakini hapa nyuma tulisikia Brother Deck Real anasema kwamba msanii wake atajiondoa kwenye lile swala. Labda bado upo ama vipi?
Yaani zile nani mimi sijui chochote.
Haujui chochote. Au unasema kwamba hujui chochote na unafanya kazi na Deck Real?
Yaani kwa hiyo mimi siwezi nikaingilia sana maana mimi sijui.
Tunataka tujue mahusiano ya kati ya Deck Real na Cheche, maana tunaona sasa hivi mnatembea naye sana, ama ndio sasa hivi mshakuwa na mtu ambapo anafanyizia kazi zenu kama producer wenu ama vipi?
Yeah, Cheche ni producer wa Mdosh Team. Yeah.
Unasema kwamba Cheche sasa hivi ni producer wa Midosh Team ama vipi?
Yeah.
Kwa pale tuseme uhakika kufanya kazi kwa tuseme kwamba kwa malipo yanakuwa hayapo makali sana kama hapo awali.
Ni vile vile tu.
Ni kazi zipi za Stasha ambazo tutakwenda kuziona hizi siku mbili tatu?
Yeah, zipo hivi soon zinakuja. Yeah.
Niliingia hapo YouTube ama Facebook nikawa nimeona kitu fulani hivi, mtu fulani kama ilikuwa ni Manara TV walikuwa wameposti kama bana, tunajivunia kuwa na msanii kama Stasha hapa kwetu Tanzania, na tukikuangalia wewe ni mkimbizi hapa kwetu hapa camp.
Hivi kweli mtu ambapo akikuja akakwambia kwamba wewe ni Mtanzania unaweza kukubali hicho kitu?
Mimi siwezi nikakataa. Maana mimi nilizaliwa Tanzania.
Ulizaliwa hapa Tanzania.
Yeah.
Na kazi zako unazifanyia hapa hapa.
Yeah.
Na hizi siku mbili tatu hapa kuna kazi ambapo tuliona ulikuwa unafanya, tuseme kwamba ni challenge ya ngoma fulani hivi ya Deck Real ambapo alifanya na Big Sadi. Uliimba Kibembe. Labda Stasha sasa hivi ashajua Kibembe ama vipi?
Ah, mimi sijui Kibembe.
Lakini pale uliimba Kibembe tu.
Sasa si ni tu unakaa unakariri maneno.
Ulikariri maneno. Hata kuongea zile salamu vipi?
Salamu sijui.
Haujajua.
No.
Tutegemee Stasha atakwenda kufanya mziki wa Kibembe hivi hizi siku mbili tatu ama vipi?
Sasa nitaimba vitu ambavyo mimi sivijui. Mimi sijui Kibembe.
Haujui Kibembe.
No.
Lakini unafagilia sana mziki wa Kibembe ama vipi?
Ha, unajua yule ni blaza, kwa hiyo ilikuwa nataka nimfanyie challenge nzuri.
Fanyia challenge. Au ufanye tu kama fair tu kufanya challenge.
Yes, ni blaza kwa. Yes, kama hivyo.
Vitu kama na hiyo. Stasha kwa sasa hivi yupo kwenye mahusiano ama yupo single?
Mimi I'm single.
Yupo single. Kwa nini umependelea kuwa single?
Hivyo tu. Yeah.
Kuna kitu fulani kama tunasikia kwamba Stasha anatoka na mtu fulani. Hicho kitu kimekaaje?
Na mtu nani sasa huyo mtu?
Acha na sisi tufanye siri lakini tunasikia tu.
Hamna, unaweza tu kaongea fulani. Maki mimi najua kwa muda huu I'm single.
Upo single. Maisha ya usingle na maisha ya kuwa na mpenzi, unaonaje hayo maisha kwanza hapo, hayo maisha mawili?
Ni tofauti sana kwa usingle na hadi raha.
Labda tuseme kwamba uliona kujihusisha na mapenzi, utakuwa labda pengine unaleta kitu fulani hivi kwenye kazi yako itakufanya kuwa kutokuwa katika kazi yako hapa ambapo unaifanya muziki.
Hiyo yenyewe imo. Yeah.
Unasema kwamba mahusiano na muziki ni vitu viwili tofauti.
Hamna, unajua ukipata mtu ambaye mnaelewana, ambaye mnashauriana, ambaye mnaongezeana mawazo. Yes. Ni vizuri kukaa kwenye mahusiano.
Kati ya kazi zote ambazo umeshazifanya ni kazi ipi ambapo unaona ambapo imekupeleka mjini?
Si, yani zote ambazo nazifanya. Secret nilianza kutoa mchoyo. Mchoyo imeenda, lakini Secreto imeenda zaidi ya mchoyo. Kwa naweza nikasema Secreto.
Ama tukiangalia Mchoyo na Secret, ni ipi imepokelewa kwa kubwa zaidi?
Secreto.
Secret.
Yeah.
Labda ni kitu kipi ambacho unaona mafanzi walipendelea kwenye huo muziki wako Secret ambacho ulifanya mle kama kitu amazing kwa kuimba ama style ambazo uliperform kwenye video?
Mi sijui, unajua kila fans ana kitu ambacho anakipenda kwenye video. Yeah.
Ukisikia mtaani mtu anasema kwamba Stasha anaigia sauti ya Bichams, wewe mtu utamchukuaje? Kwa utamchukuliaje kwanza hiyo kauli yake?
Kawaida tu.
Ila tuseme kwamba ndio unamkopia Bichams ama vipi?
Simkopi, sema tu nampenda hivyo.
Unampenda.
Yeah.
Ni nyimbo ipi ya Bichams ambapo unapendeleaga sana kuisikia?
Hii nyimbo ambayo ilisababisha nikampenda ni ile nyimbo kwa penzi lako na enjoy. Yeah.
Labda Stasha kwenye kuandika wimbo unajiandikia peke yako ama tuseme ndio Brother Deck Real anahusika kwenye swala la kuandika nyimbo zako?
Hapana, kuhusiana na swala la kuandika. Mimi mwenyewe kwanza kabla ya kuingia kwenye muziki kwanza nilijifunza kuandika.
Ulijifunza kuandika muziki.
Yes.
Mpaka sasa hivi tuseme kwamba ukiingia kwenye swala la kuandika muziki unachukua kama kitu cha dakika ngapi unakuwa umemaliza kazi ya kuandika wimbo wako?
Hamna, unajua si mara nyingi kukati unaandika ngoma. Lakini ukiwaga studio na ngoma yako full style hazikosi, unatengeneza ngoma kali. Na ukija kuzingatia Secreto, nilienda studio bila nyimbo. Yes. Nikachukua biti, kaanza kujiongezea mawazo mwenyewe. Yeah, kitu kama hiyo.
Brother Deck Real ashahusika kwenye kukusaidia kwenye swala la kukupatia labda idea ya kufanya mwimbo ama vipi?
Yes, kwenye mchoyo kama sijasahau ndo nilikuwa naye kule kwa Tusei. Yeah, kwenye verse ya pili alihusika kidogo pale.
Alihusika kidogo tu.
Yes.
Wasanii wanakuwa na vitu vingi sana. Leo upo hapa Midoshi, lakini ukija ukatoka likija likazuka swala kwamba Brother Deck Real alihusika kwenye swala la kukuandikia wimbo, tuseme kama asilimia kama 75 hivi, unakuwa na bishi unasema kwamba hapana, hiyo itakaaje kwa wewe ama kwa mafanzi wako. Umesema kwamba Brother Deck Real ashahusika kwenye kuandika wimbo wako. Labda leo upo hapa Midoshi, kesho tutakuona sehemu nyingine. Labda likija likazuka swala la kusema kwamba Brother Deck Real ashagawahi kukuandikia wimbo, wewe ukatokea kubisha, maana ni swala ambalo limetokea hapa nyuma kwa Mbosso pamoja na Diamond, na kwako likija likatokea swala kama na lile, sidhani labda pengine kwako na watu mafanzi wako unaona wanaweza kulipokeaje kwanza?
Unajua mimi kutoka Midoshi Team siwezi nikatoka na fujo. Yeah, na najua Blaza ni mtu mzima. Na hata kama angekuwa ananiandikia mimi siogopi kusema. Na kwenye mchoyo nimeongea ndio alihusikia kidogo kwenye verse ya pili pale.
Twende kwenye Secreto basi na kwenye hajahusika
Pause. Secreto mimi sikuwa na Blaza Studio.
au kwa na Blaza Studio.
No, na kushuti sikuwa na Blaza. Yes, naweza nikasema Secreto yani ni Mungu tu. Naona. Kwa hiyo yani iwe studio kwa audio nilikuwa mwenyewe. Yes, kwa sababu hicho kipindi ilikuwa ni changamoto tu kidogo za msiba nini nikatoka.
Sawa. Labda ujumbe ambapo tumepata kwenye Secreto ni kitu ambacho kishaga kutokea ama tu uliona ni idea fulani ilikuja kichwani na ukaona uimbe, kazi ikakupeleka mjini.
Unajua kila nyimbo ina sababu. Yeah.
Labda sababu ya mwimbo huu sasa ilikuwa ni ipi vile? Maana tukiangalia kule ndani, maana idea ya kushuti video ilikuwa kama umeachika fulani hivi, mtu kakuchiti, eh? Ukaondoka ukaona kwamba sijui kama tulikuwa tunahitaji tu kupata kitu kidogo tu hapo ndani, idea ya Secreto mpaka ikatoka vile kuimba.
Unajua watu wengi wanajiuliza why, kwa nini Secreto nililia au kwa nini Secreto nilionyesha kuwa naachika. Lakini Secreto pale inazungumzia vitu viwili tofauti. Cause wewe kama wewe ni rafiki yangu, tumekorofishana tu kidogo, siri zangu. Maana kipindi mimi na wewe ni marafiki, siri yangu siri yako, siri yako siri yangu. Kwa hivyo urafiki umeisha, unaenda unanitangaza, kwa hiyo Secreto pale inagusia kwenye mapenzi mtu. Kwanza inasikika kwenye ile verse ya kwanza, kwenye hii dunia nimempenda mtu mmoja, sijui vitu vingi tu pale vinasikika, kwa hiyo kama unasikia Kiingereza. Ya vitu viwili tu tofauti ndio vipo kwenye Secreto.
Katika mziki wa Stasha tutegemea utakwenda kuchange sound, utaiga sound za Nigeria ama vipi?
Sound za Nigeria.
Maana ndio tunaona kwa sasa hivi kama zina shine hapa kwetu, watu wanazipendelea sana.
Ai, kitokana unatokana na mudi ya studio. Maana sisi wenyewe tushazoea kuandikia ngoma ya studio. Itatokana na mudi ya studio, lakini ngoma za Nigeria naona zinapendwa, sio poa.
Lakini ulivyofanya kazi na Vibration, ulivyo perform mle ndani, tungetegemea na wewe uige kama akina Ayra Starr, akina tuseme kama akina Jackie, maana wale majamaa ukiwasikia kama Shoba Shoba ni kama vile unamsikia Victor, tukienda kwake Balenciaga kama unamsikia Asake Mr Money, lakini kwako style yako ilibaki ni ile ile. Labda ni kitu gani ambacho kipo kwenye style yako ya kuimba?
Hamna, unajua wale sawa tunawasikia kama nani. Mabraza zangu pale wanaimba vizuri, na tukija kuangalia watu ambao wapo vizuri kwenye swala la kuimba. Vibration, mimi si kwamba eti napendelea, hapana. Hii swala napenda kuliongea. Ya kama ulitarajia kama naweza nikaimba kama Ayra Starr, sawa, hiyo sawa.
Kama Jackie,
Lakini mimi kuna watu wengine wanasema eti sijui namgusia Abigail Chams, sijui nani, hapana. Mimi ni mimi.
wewe ni wewe,
Yes, Abigail Chams tu nampenda hivyo hivyo, lakini kumkopi sijawahi.
haiwezekani.
Lakini napenda jinsi anavyoimba, napenda jinsi nyimbo zake zilivyo.
Hivi Stasha ushagawahi kuanza kufanya mziki wa kike ama vipi?
Muziki wa kike?
Ya, kama kuwa na kiki fulani.
Kuwa na kiki?
Ya.
Kiki ya nini?
Labda kutafuta bifu na mtu.
No.
Haujawahi kuwaza hicho kitu?
Hapana.
Labda twende kwenye maisha ya kawaida, labda ushagawahi kuwa na mzozo na mtu ama vipi?
Kuzozana na mtu?
Ya.
Kwa nini?
Wewe ni mtu peace.
Mimi sijawahi kuzozana na mtu.
Haujawahi kuzozana na mtu.
Hapana.
Labda kuna mtu amekaa hapo anajiuliza Secreto maana yake nini kwa Kiswahili, maana sio kila mtu ambapo amepitia shule.
Secreto. Secreto nishafafanulia. Secreto inazungumzia vitu viwili tofauti. Yes. Marafiki, marafiki feki, ni kama marafiki feki. Na ulikuwa na mpenzi ambaye ulikuwa unamwamini. Kwa hiyo baada ya kuachana, kashfa ndio zimeanza sana, anza kusambaza vitu ambavyo vile mlikuwa navyo vilikuwa ni siri ndani yake na wewe. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ndio Secreto. Labda katika mziki wako wote ushagawahi kuanza kupitia nani, tuseme comment za mziki wako?
Kupitia.
Kupitia comment.
Yes, siwezi nikaacha kupitia comment.
Ni comment zipi wago unakutana nazo, labda za kashfa ama za kukupongeza?
Mimi sikuangalia sana kwa sababu mimi sijawahi kukutana na comment ya kashfa. Lakini kwenye nani comment za kashfa hazikosekani.
Labda ni sehemu zipi ambazo unaona watu wanakukashifu na unaona hizo sehemu labda unaweza ukabadilika na ukatengeneza mziki mzuri?
Hiyo sijaiangalia vizuri. Na ukiwa ni msanii umeona nani comment ya kashfa, itabidi uisome na uikalie uwaze kwa nini fulani ameongea hivyo. Lakini sijaangalia vizuri. Yeah.
Labda tuende kwenye wale ambapo labda wanatoa comment za kukupatia motisha kwenye kazi.
Labda kuna sehemu fulani ambazo wanakupongeza ambazo unafanya vizuri.
Yeah, yani ndo zimejaa kwa mimi natamani ningeona basi hata kashfa basi nione. Yes, maana ndo pale tunajifunza. Fulani ameongea hichi itabidi nifanye hivi.
Ufanye hivyo na unaamua kuingia kwenye njia ambapo labda pengine watu wanaoitaka kama vipi.
Yeah.
Bana, niseme kwamba kwa siku ya leo nilikuwa naye Stasha, tumeua kama hivyo hapo, tulikuwa tunaongelea tu kitu kidogo ambacho labda pengine umekisikia hapo. Kama jamaa na family yetu, gusa kipopo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Kudra behind camera, akiwepo Mtumbadi Kevin ukimwita Soweto. Hujakosea bana neno moja hapa kwa mafanzi wetu na mafanzi wa Stasha.
Yo, nawapenda sana. Yo, ladies and gentlemen kwa pamoja. Yes, Mungu awabariki maanake umenishika mkono sana.
Lakini sio muungano kwa ile hapa Kiingereza kama unajua vile. Umejifunzia wapi?
Hapana. Cha kugusa tu.
Ni kile tu tuseme cha kukariri ama vipi?
Ama sio cha kukariri. Yes, lakini
Ama digrii na shule la Kiingereza pale nyumbani sasa hivi.
nisidanganye pale hamna shule.
Hamna sema Kiingereza. Asante sana dada yangu. Bana, niseme siku ya leo boom.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.